Tulikuwa na simulizi ya kusikitisha ya Daniel, kijana ambaye alipata ajali ya moto ambao ulimuunguza na kumwachia majeraha, mateso, maumivu, moto wa umeme, umeme mkubwa ambao ndo mpaka sasa ukafanya tumjue Daniel kutokana na mazingira ambayo anaishi.
Moto wa umeme, umeme mkubwa.
Sasa tumekuwa na stori yake hapa, ni wiki mbili eh?
Yaani wiki mbili kama zote tunavyompenda mtoto huyu, ametushughulisha wiki mbili.
Wiki mbili
Dani una upako.
wiki nzima kwanza ilikuwa ni ya kusikia stori yake, simulizi yake mwenyewe akisimulia, lakini wiki nyingine tukaitumia kuhamasisha kupokea michango zaidi kutoka kwa Watanzania.
Yeah.
Sasa mimi nikasema kutoka katika simulizi na ile michango Watanzania wamefanya jambo, kwa leo tutalisikiliza kwenye Pilika Pilika.
Mwenzangu
Kwa mimi naomba kwa heshima na taadhima, ikiwa ni saa 5:19, naomba nimkaribishe mama wa Pilika Pilika, bonge la dada, dada yetu mwenyewe, dada wa Mamamia, Rita
Dada yetu mwenyewe
hatari.
Chuwalo, Rita William Chuwalo, karibu sana.
Soko ukaribisho, soko ukaribisho
Wita William John ama Chuwalo.
Chuwalo. Jamani, mna visa majina yote manne. Kwanza awali ya yote tumshukuru Mungu sana. Hivi nilikuwa naongea na nyie asubuhi nikasema Daniel Mungu amempa neema ya tofauti.
Ni kweli ulisema asubuhi.
Yani amempa neema ya tofauti. Nafikiri ni wakati wake wa kutoka. Sasa litakuwa tena sio Mungu tena wa kulaumiwa. Na namshukuru kwenye maongezi yote hajawahi kumlaumu Mungu, ila sasa itabaki kukulaumu wewe Danieli kama hauta focus na kupoteza hiki kiasi cha pesa kilichopatikana. Madam Yusta Msowoya, naomba upokee kitita mama,
Naam, dada yetu,
Yeye tena ndo apokee.
ufungue, yani akifungue kwa
kwa heshima ya dada.
Nikajua mweka hazina,
mweka hazina mie hapa so kijumbe.
Mweka hazina si dada,
Na
nikajua kijumbe kabadilika baada ya
mimi
kijumbe
mwingine kurudi.
ninafungua tu bahasha
mwenzangu.
Aipo.
Anafungua bahasha, pesa taslim zizo.
na hatubakishi hata kitu.
Ndio.
Angalia umekunguta vizuri bahasha.
Nakunguta jamani, bahasha nakunguta hii.
Good. Asante sana.
Ngoja nifanye ule mchezo wa zamani,
Unapuliza.
unapuliza mfuko,
Ndio.
hakijabaki kitu kwenye bahasha.
Hiyo hamna kitu humo. Na hicho ndicho kiasi cha pesa kilichoonekana.
Na fedha taslim zilizopatikana ni hizi hapa.
Hesabu Yusta.
Naanza, hii ni 100,000, hii ni laki ya pili, hii ni laki ya tatu, hii ni laki ya nne, hii ni laki ya tano, hii ni laki ya sita, hii ni laki ya saba, hii ni laki ya nane, hii ni laki ya tisa, hii ni milioni 1.
Ndio. Tasema laki ya 10.
Laki ya 10.
Ungemwacha.
We.
Hiyo ni laki ya 10 ambayo kwa jina moja sasa tutaziita milioni 1.
Ndio. Milioni 1.
11 laki ya 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18,
15, 17, 19, mbona zimegandana?
19 mwenzangu, 20.
Laki 20.
Hii ni laki ya 20 ambayo kwa ujumla inakuwa ni milioni 2.
Yes.
2.
Sasa hapa kuna shilingi 10,000, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Hii ni shilingi 80,000, milioni 2 na 80,000, 5,000, 2,000, 3,000 inakuwa shilingi 8,000.
Ndio, na 80,000. Umeona?
Kwa hiyo ni milioni 2 80,008.
Hivyo.
Ndiyo.
Mimi eti inanishinda kuhesabu.
Au unataka kusema na 800,000?
Yaani milioni 2 88,000.
Aha.
Kilichomchanganya ni ile mimi kusema 80,000.
Ndio.
Ewa.
Yaani hapa kwenye hii 80,000 ziko elfu, elfu, elfu zile ziko 80. Kwa
Ndio.
Na mambo alianza kumchanganya mapema, alikuja
hiyo ndio ile 80,000
We.
akashika pesa mkononi atuambia hii hapa 8,000, hii 80,000. Kosa nikiunganisha ndo zinaitwaje? He.
Kwa hiyo hii Daniel ni michango ambayo Watanzania wameichanga, tumedonate radio na TV chini ya uongozi mzima wa East Africa TV na EastAfricaRadio, na sisi tukiwa tunasimamiwa na mkuu wetu upande wa radio ambaye pia ni mkuu upande wa televisheni Lydia Igarabuza. Alikuwa anatusumbua kweli. Mmefikia wapi? Tupelekeni na kwenye TV. Yani uone namna ambavyo Mungu alikupa neema na ukapata kibali cha ajabu na Watanzania wakakupokea kwa mikono miwili sijui na mile mikono isiyoonekana minne sijui na moyo wote wameumwaga ya
Kuna mikono ionekana?
ya roho.
rohoni.
Sawa.
Ehe, yani wamekupokea Daniel na hizi ni jasho zao. Daniel, usije ukafanya mchezo. Mimi naomba nianze kwa kuongea.
Kuna watu wamejinyima. Kuna watu wameacha kufanya vitu vyao.
Yaani mimi katika hili Yusto utaongea, Mariam ataongea. Lazima tukuase kwa sababu we bado ni kijana. Sasa hivi ndo unaingia 2022, ndo miaka 27. Na sasa hivi wewe umeshakuwa, watu wanakufahamu, you are famous. Wewe ni shahidi, tulienda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa pale Oysterbay. Kuna mama alikuona tu akakujua, lakini amekujulia tu kupitia East Africa TV na radio na kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwa sababu tulikuzungumzia huko, tukakurusha huko, watu wamekujua. Kwa hiyo you are famous. Wewe unajulikana sasa hivi, wewe ni superstar. Na ukiwa superstar mwenzangu, wanawake, Danieli Josefu, wanawake, hii milioni 2 haitadumu baba.
Hey.
Hey,
Wanawake tena.
Ha?
watakukula wewe. Haya,
Tena watataka zile pochi za Dolce Gabbana.
chezea wewe Danieli, hii pesa tunataka kuona inazaa.
Sio, unanielewa? Naam.
Inazaa kwa sababu wewe ni fundi sofa, fundi furniture. Tunaomba Danieli, ukinani sofa moja sisi tutalitangaza hapa waje wanunue ili kukupa support. Mdogo wetu, hizi hela zikienda zikaisha kwa sababu tu ya kujirusha kulabata, sijui umeenda kumehonga kwa demu.
Kwa mambo ya ubabaifu.
Kwanza unaye nani msichana unaye? Akamwambia baby, sasa ile kwenye ile milioni 2 nina shida na kiatu. Danieli,
Dada anaongea, dada yetu huyo.
Yani Danieli utatutoa roho Tanzania.
Dada yetu huyo.
Ana
Hey.
He.
sauti kali na penya mpaka moyoni. Kwa naomba ipenye hivyo hivyo afu ikae katika moyo na uzingatie anayokuambia.
Hey. Kwa sababu sisi hatufurahii wewe kulala kule fuko za koko kule. Yaani wewe unalalaje kule fuko za koko? Watanzania wametoa hapo, wamechanga mpaka 100 100. Daniel imetumiwa. Jana kuna mtu mwingine akanipigia simu, mdada akatoa buku 3 ikaongezeka. Weekend Jumamosi kuna mwingine akatoa 50,000, kuna waliotoa laki. Danieli zela zikazae baba.
Dada yako anaongea huyo.
Hey!
Na anajipiga mapaja ile, yani ile anazungumza yani kwamba kwa uchungu.
Mimi nimemaliza. Yaani nimemaliza.
Karibu somo.
Somo ongea.
Daniel mdogo wangu, tunasema hasara roho, pesa makaratasi. Hawa waliotoa hizi pesa sio kwamba wao wana makontena yamejaa pesa, sio kwamba wao hawana ndugu au jamaa wenye matatizo mbalimbali, lakini wameguswa kulingana na hali yako. Sasa usije ukamkasirisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu yule aliyekupa yeye katoa kama sadaka, thawabu yake Mwenyezi Mungu atamlipa. Sasa Mwenyezi Mungu anaenda kuangalia, je, kile ambacho ulichokuwa unakililia makazi, kile ambacho ulichokuwa unakililia uwe na ofisi yako ili upate riziki yako, wamekupa mwanga, watu wamekupa muongozo, utakwenda kukitenda. Wanasema golden chance never come twice. Usitegemee eti leo umepata milioni 2 baadaye tena watupigia simu, oh dada zanguni, mnajua ilienda ikarudi ikapanda ikashuka ikawa nyekundu ikawa blue, sijui Simba Sports Club mara Yanga. Hayo mambo ndugu yangu, hata sisi tutakupa kisogo.
Ndio.
Na ili umguse mtu zaidi, kwa sababu kuna mtu kwanza anaangalia, je, hizi 2,088,000 atakazopokea leo atakwenda kufanya kile? Sasa utashangaa kwa kwenda kukifanya kile, kuna mwingine anakuja anakupa kiwanja, anakuambia kwa biashara yako ya masofa ujenge hicho kiwanja.
He.
Kuna mwingine anakuongezea mtaji.
Somo, samahani. Yaani hicho ulichokisema mpaka naona kama vile Mungu anaongea naye. Makena amekwambia hajakwambia?
Kitu hicho hicho.
Yaani hiki alichokisema Somo kwamba ukifanya vizuri kuna mwingine atakuja afanye zaidi.
Yani sikiliza, ngoja nikwambie kitu.
Endelea Somo.
Yani kwamba mtu, yani kuna mtu amekaa anataka aone Daniel kichwa chake kikoje, kinachaji kwa kiasi gani. Kweli hapendi maisha anayoyaishi sasa hivi au analeta istizai tu katika umma? Sasa kama haufanyi istizai, nakwambia hii milioni 2, maana wewe sasa hivi ni milionea.
Ndio.
Sasa kwenye hii milionea tunataraji uwe bilionea. Kwa hawa watu ambao mtu katoa shilingi 1000, katoa shilingi 3000, katoa 50,000, katoa 500,000. Watu wamepoteza nguvu, muda, wameacha kufanya mambo mengine, wakasema ngoja tumwangaikie Daniel. Sasa endapo wewe utakwenda kinyume, ukaenda kufanya istizai ambazo sizo, my friend, istizai zitakurejea mwenyewe.
Bahati haiji mara mbili mwenzangu.
Maana makofi utakayopigwa na Mungu, virungu vya ugoko utakavyopigwa na Mwenyezi Mungu, sisi wala.
Tumefanya sehemu yetu.
Maana wako 100 wanaohitaji pia. Kwa hiyo chonde chonde mdogo wetu, ala ala kijiti na jicho, usije ukaenda kufanya mambo ya ajabu.
Watu tena wasijifanye tena ndio wanakupenda sana, wanakujua sana tena baada ya kupata pesa. Usihadaike, hizi pesa ndogo sana. Miji pesa inakuja, fedha. Na mwanangu anasema pesa ni kuanzia 100,000.
Habari ndio hiyo.
Sasa hapo kuna fedha. Sasa mifedha inakuja mdogo wetu. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu akujalie, akuongoze vema, ukayafanye yale ambayo umeyasema, yale ambayo watu wamejitoa kwako. Usipate kuzongwa na vishawishi, wewe mabalasi yakakuzonga hayo mapesa kwenda kuwafanyia vitu vingine. Tafadhali Allah akuongoze.
Karibu dada yake Mariam Kitosi.
Jamani, dada kaongea mambo mengi sana Rita Chualo. Somo pia kazungumza. Mimi nikizungumza mengi nitakuwa kama narudia. Nimpongeze tu Rita kwa kusimamia hili zoezi vizuri.
Ni kweli.
Rita kalisimamia hili zoezi kwa moyo mmoja.
Hakika.
Tena sambamba, yani alikuwa amelivaa kama la kwake, yani kama linamuhusu. Kila pesa inayoingia kutoka kwenye michango ya Watanzania alikuwa anatushirikisha.
Anasema
Tuna grupu letu la WhatsApp la Mamamia. Kwa hiyo kila baada ya muda jamani, mchango umefika 500,000, umefika 900,000, jamani milioni.
nimepokea kiasi fulani, fulani katuma kiasi fulani.
Yani anafurahi azifu ile hela labda atakwenda kuichukua yeye, kumbe ni hela ambayo alikuwa anakwenda kuikabidhi kwa Daniel.
Ya kwake.
Kwa amekuwa mwaminifu, kila kiasi ambacho kinaingia katika mchango ambao unatumwa amekuwa akitushirikisha na amekuwa akisema, na ndo huu ambao amekwenda kuukabidhi kwa siku ya leo. Sasa Daniel, kwa mtu ambaye amelivaa tatizo lako kama la kwake, ukafanya ndivyo sivyo, wa kwanza utakuwa umemuumiza yeye na umemwangusha na utakuwa umempotezea uaminifu, kwa sababu hii ndo kazi yake pia.
Kabisa.
Ndio.
Ukitoka wewe atakuja mwingine pia na matatizo, kwa hiyo tutamleta hapa, tutamwombea msaada. Sasa kama ikitokea umeharibu leo na kesho tutarudi hapa, tutawaambia nini wananchi?
Yani kwanza sisi wote atakuwa yani sisi wote atakuwa ametuharibia kwamba tumemleta mtu ambaye
Tutasema nini sisi? Yes.
Ni mbabaifu.
kumbe bora wangefanya kwa mwingine. Kwa hiyo yani hapa Daniel ni wewe kutubeba, na sio tu sisi watatu hapa Yusta, Mariam na mimi, lakini uongozi mzima wa EATV na EastAfricaRadio utakuwa umeuvunja nguvu na kuonekana kwamba chombo gani cha habari kinatuletea watu ambao kumbe hawana focus, yani wanatumia hali zao kujinufaisha, kupata chochote kitu kutoka kwa watu.
Mimi nadhani tumezungumza yote.
Ehe.
Kifuatacho
Azungumze kwanza yeye mwenyewe, atoe ahadi zake hapa ili siku akiharibu tu tunampa ulisema hivi.
Watu na teknolojia unajua inaishi.
Ndio. Ai, Daniel, karibu.
Karibu.
Asante, nashindwa hata kuongea.
tena, geukia huku kwenye kamera, kwa sababu hapo unaongea na Watanzania pia.
Ongea. Wakuone. Ndio. Uzungumze nao.
Ongea tu baba. Mwenyezi Mungu akujalie maneno yapate kutoka hayo.
Yaani usitaki zeeka, sitaki kujua wale wanaomuita shangazi itakuwa mbona kazi
Olako ulete upuuzi, eti umeondoka umechelewa kurudi au umerudi asubuhi. We, afu we mtoto wa kike.
mwenzangu.
We.
Unajaribu kupata picha maisha ya mbeleni yatakuwaje,
We, hatari.
Naomba waje.
Hata kwa pendi ujinga.
au mkwe ndo mkwe mwenzako
We, hatari.
65.
kamkwe kadogodogo kaka na istizai. Ya, tuendelee Daniel, karibu.
Asante. Kwanza ningependa kuwashukuru Watanzania wenzangu wote walionishika mkono,
Sogelea hapa. Naam.
na pia napenda kuwashukuru dada zangu pia. Nashindwa hata kuongea kwa sababu yani na kitu kipo moyoni, natamani nilie, natamani nicheke, yani
Ruksa kulia.
Lia, lia.
Lia. Utafikiria ndo tuna
Lia ili uwe unajua lia na sisi tutakusaidia kulia.
ndio.
Lia tulie sote. Lia. Kama unataka kulia lia mdogo wetu.
Yaani wewe
Utakugalauka, galauka.
Kama wewe unataka kupiga ukunga, piga hata ule ukunga mmoja, piga.
Usijizuie. Fanya chochote unavyojisikia.
Usije ukapata vidonda vya tumbo, tumbo likakukata. Lia.
ulitegemea kukutana na hiki kiasi cha pesa ambacho umekutana nacho hapa ikiwa kama mchango na msaada kutoka kwa wananchi na Watanzania ambao wameguswa na tatizo lako?
sikutegemea. Afu na pia yani napenda kuwashukuru kwanza, alafu pia kingine najua sasa hivi kila mtu tutakuwa jicho kwa Danieli. Danieli anafanya nini? Danieli anafanyaje? Yani kila kitu watakuwa wanatamani kujua kwa ajili ya Danieli. Na pia Danieli sio kwa ajili tu ya maisha yake, ile Danieli ni pia ni kwa ajili ya fundisho la watu wengine.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo nikiwa kama mimi ndo kioo, lazima nionyeshe mfano mzuri na pia kuwa makini, kwa sababu uso ndo wakati wangu kusema nifanye starehe, ndio na mchumba, Ya kupenda penda vile vitu vya kutumia gharama, vya gharama, umeona.
Vya anasa.
Ila ni wakati wangu wa kufanya hii pesa izidi kuzalishwa na izidi kukua. Ndio kwa maana ilipofika ule mwaka mpya tu saa 6 nilishangilia kwanza, alafu pia nikatoka nikaenda kulala, kwa sababu sio kwamba nifurahie tu kuona mwaka mpya, ila je, huu mwaka mpya nitafanya nini? Kwa hiyo nikaamua kwenda kwanza kulala na kufikiria, ila nilikuwa sijui kwamba nitapata pesa kama hii, unaona.
Ndio.
Lakini sasa nashukuru Mungu pia na nawashukuru sana kwa sababu hii pesa ni nyingi, sio hela ndogo, hii ni pesa kubwa ambayo Daniel anaweza kufanya kitu. Maana unakumbuka nilikwambia hata nikipata milioni hata 500,000 naweza nikafanya kitu chochote, ile nimepata zaidi ya ile.
Ya, nakumbuka.
Kwa hiyo ni kwamba naweza kufanya kitu kikubwa kuliko kile nilichokuwa nakitarajia. Kwa hiyo nawaahidi Watanzania wenzangu, pia nawaahidi na nyinyi ndugu zangu kwamba nitakuwa makini, na pia najua kwanza, cha kwanza kinachomfanya mtu mpaka hela ziende vibaya ni marafiki wabaya, kwa sababu sasa hivi Daniel atakuwa na marafiki wengi, atakuwa na wasichana wengi wanamfuata kwa sababu ameshasikia Daniel ana hela.
Kuna mpunga.
Ana hela. Lakini sasa kabla sijaja kupokea nishachagua rafiki ambayo naweza nikakaa naye nikashauriana na tukafanya vitu mambo yakaenda. Unaona? Kwa hiyo nilipofikisha huu mwaka huu nikasema kwamba inabidi nibadilike, niwe Daniel mwingine, sio yule Daniel tena huko kubichi au Daniel mwingine. Kwa sasa ili niwe mwingine inabidi hata wale marafiki wa zamani niwaache kwanza, ili niwe na rafiki mpya ambaye anaweza kanifanya nikapiga hatua.
Sawa sawa.
Kwa sababu sasa hivi napigiwa simu za kushauriwa na watu wengi tu. Kwa hiyo hata wewe mjinga vipi, kuna neno moja tu linaweza likakuingia moyoni na kichwani likakaa, ukajua kwamba nafanya, inabidi nifanye nini na hapa nimeshauriwa nini. Kwa hiyo nawaahidi wa Tanzania naweza nikafanya kitu kikubwa, na pia kwa sababu ni roho, yaani kwamba kuna kitu fulani hivi nakiona moyoni, yani nashindwa nini hata nifanye nini.
Unaona nini moyoni?
Anaona maisha yangu yameshabadilika tayari.
Wow.
Yeah. Mpaka sasa hivi maisha yangu yameshabadilika.
Ndio.
Kwa hiyo sio kwamba tu nikifanya baya nitawaibisha nyinyi tu, hata mwenyewe naweza nikaja nikachanganyikiwa akili, kwa sababu ulisaidiwa na ulionyesha nia, ndio kwa maana watu wakakuchangia. Umeona? Lakini sasa je, umeonyesha nia, umepata hela alafu unafanya kitu kingine, kesho kutwa hata mtu kukutana njiani unaweza kumwambia naomba nisaidie 500, akwambia si tulikuchangiaga wewe. Umeshaona? Zile hela ulizipeleka wapi?
Utakuona mbaba hivi.
Utakuwa mbabaifu.
Ndio.
Kwa hiyo yani wewe mwenyewe unajiwekea ulinzi wako kwamba yani ukishika tele 10,000 hivi ukitaka kuitumia vibaya unairudisha kwanza mfukoni. Umeona? Kwa nini niitumie? Kwa nini situlize nifanye kitu hiki na hiki na hiki?
Wow. Anashindwa kuongea lakini amefanya vizuri, na tuwape taarifa wa Tanzania, tutataja mahali gani amepata, lakini pia ameshapata na nyumba ya kuishi.
Naam.
Kwa hiyo tutakachokifanya kwenye hiki kiasi tutamlipia kodi ya nyumba atoke kule, na kumnunulia vifaa vyote vya ofisi yake hiyo mpya, na tutaenda naye bega kwa bega, sio kwamba tunampa hivi afu ndo basi, we thubutu.
Alafu tunamwacha, hapana. Na katika hilo tuwaambie tu kwamba kizuri ni kwamba Mwenyezi Mungu atakapotujalia kesho insha Allah, tutaambatana na Daniel kwenda kulipa kodi katika hiyo nyumba ambayo ameipata, na pia tutaambatana naye kwenda kununua hivyo vifaa vya kuanzia kwa ajili ya ofisi yake.
Ndio ya kuanzia.
Kwa hiyo tukwambie pia Mtanzania, kama bado utaendelea kuguswa, kama utahitaji kumuona hivyo, Na hata kwenye sala zenu, maombi yenu, dua zenu, mumweke Daniel. Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamia, akili isipate kukengeuka na kufanya vitu vingine.
Yeah. Kabisa. Sawa sawa. Na mimi naomba nitangaze kuanzia sasa hivi. Nani huyo Mariam? Mbona ukorofi?
Na haijatunogea.
Ukorofi haijatunogea hiyo. Mbona alivyokausha.
Okay, aliyekuwa bahati mbaya nimesahau kutoa mlio kwenye simu yangu, lakini
Ndio.
Itabidi tukupige faini ya hilo.
sasa kitu kizuri ni kwamba ndo naona wakati najaribu kutoa mlio, kumbe aliyekuwa ananipigia kanitumia message, kaona sijasoma wala sijajibu.
Ndio.
Alikuwa anasema wana mchango wao kiasi fulani wanataka tuongezee
Kwa ajili ya Daniel.
Ah,
hapa.
Wow.
wow. Who is that? Anaweza asipende kuwa mentioned, eh? Okay, shilingi ngapi mchango wao?
Yeye alikuwa anataka ifike 2,100,000 badala ya kufika
Na nane.
Ah, kwa hiyo atatuma
88,000. Kwa anasema kuna shilingi 15,000 pale.
good, tutaongezea hapo.
Sawa sawa, safi.
Kwa hiyo imekuwa 2,100,000 na 100,000.
Safi. Na 100,000 hivyo.
Asante Rita Malia
2,000,000. Ah, wacha wewe wajina hujaniangusha.
Wajina
I love you.
kwa kutaka hichi 80,000 kipelepele kinanoga zaidi kikiwa
Oh yeah, jamani.
Kikiwa na kitu.
kimekamilika. Kwa akasema ngoja
Wametisha sana.
Jamani.
Safi sana, safi sana.
tukijazie kile.
Yeah.
Jamani, kutoa ni moyo sio tajiri.
Kabisa kabisa.
Kutoa ni moyo, na mkono ambao unatoa ndio mkono unaopokea.
Ndio unapokea.
Kwa hiyo usikae eti wewe unasubiri kupokea wakati hukuwahi kutoa. Hiyo sahau sana kwenye maisha yako.
Sawa, ni kweli, ni kweli kabisa.
Yaani wewe unakaa tu unataka upokee tu wewe tu kila siku. Mwenyezi Mungu akiwa anaanza kufanya ile magawio yake anaangalia ulitoa wapi.
Kwanza Yusuf umenikumbusha nilichokuwa na tafakari leo asubuhi nilivyoamka.
Na
Nikasema hakuna tabia mbaya na nadhani kuna watu watahukumiwa kwenda jehanamu kwa sababu tu ya kupenda kupokea pesa ambayo hujaifanyia kazi.
Ni kweli.
Yaani sijui, yani from nowhere, yani kwa sababu yani ni laana, ni nuksi, ni tabia mbovu, ni tabia mbaya kabisa ya kukemewa.
Yani lijitu tu lipo, linataka tu yani hivyo. Kubwa. Yani mikosi. Yani huyo anakuwa sio mchawi, anakuwa kigagula.
Yaani wewe unaonaje raha kutumia, unatumbua tu pesa ambayo hujaifanyia kazi. Yaani we ni chuma ulete, akia nani we ni chuma ulete.
Aiswi. Aiswi. Hata uchuma ulete mwenyewe naye ana virungu vyake kwa Mwenyezi Mungu.
Jamani, kazi kuliko. Kwa hiyo mimi naomba nitangaze rasmi officially from today, jamani, ile namba ya ile namba ambayo tulikuwa tunatuma michango, msitume tena pesa.
Yes sir. Yes madam.
Yaani mkituma tena pesa kwenye hii namba, yaani ni ya
Unakunywa supu unajipoza. Ya
Supu na
kufuta
kufuta jasho.
kongoro.
Supu ya kongoro.
Tena hapo nimetangaza na Mungu kasikia.
Kabisa.
Na nitakuwa sina hata nani.
Jamani.
Yaani jamani, ile namba ile msitume
Msitume tena, mkituma ni ya dada yetu anajipoza.
tena. So mimi wote watatu, maana shughuli tumeifanya wote.
Habari abafando fo.
Tutaenda pale nyama tulikula mbuzi, somo ulikopolikiza.
Kunywa supu ya kongoro au lile eneo tulotumia. Na kesi na nyinyi subirini.
Tunaenda kula mbuzi.
Wachoyo wakubwa wa babaifu nyinyi.
Lakini mtu anaweza akasema, mimi bwana, mimi nataka nichangie tu ili mkale au mbuzi niwapongeze kwa kazi nzuri.
Tulienda mahali fulani kwamba tulikula mbuzi.
Sio mbaya.
Ruksa, ruksa.
Sawa, ruksa. Ila hiyo tutakuwa tumeisema.
Na ngoja tukwambie Mtanzania, ngoja tukwambie Mtanzania. Unajua ukifanya hicho kwamba jamani wewe Mamamia, mmefanya kitu na Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu na nyinyi mnatugia nguvu ya mwili. Mungu atatugia nguvu ile ya kiroho.
Ndio.
Tuendelee kutenda mema, tuendelee kugusa na watu wengine wenye uhitaji. Na wewe msikilizaji unaweza kutupa nguvu ya mwili.
Sawa sawa.
Unaelewa sijui?
Si unajua tuna mapambano bado ya kutafuta chumba,
Hatari. We
Sana,
biashara,
jamani.
nguvu ya mwili.
kuhama. Lazima tuwe na energy.
Na ili jua lilipo kali la Dar es Salaam.
Sio energy drink.
Naona mnavyobweka. Maana huku ni kubweka.
Umeona? Kwa hiyo namba ni ile
Tunabwata.
Mnabwata.
ile ya dada yetu tu kutugia sisi nguvu ya mwili.
Jamani, niombe jambo moja Mariam.
Jamani, asante sana kwa kutusikiliza.
Ndio.
Kuna wale ambao walikuwa wanataka kumpata Daniel Lele binafsi, na kama utakuwa una kitu unataka kuadd, sasa uadd kwenye namba ya Daniel.
Yes.
Tulikuwa hatutaki kutoa namba ya Daniel kwa sababu ya kuto kupoteza
Yes.
Kuwachanganya pia watu.
malengo. Sasa leo hii Daniel ataje namba yake, ili sasa ukijisikia kwamba you want to do something for Daniel, fanya kwenye namba yake. Sasa akiamua kuila ataila ke, lakini sio hizi tulizozikusanya sisi.
Hizi tutamsimamia bam, yani
Hizi tunamsimamia mpaka tuhakikisha kafungua ofisi, na ofisi yake tunaichukua. Mwanae ataenda pale na ile nani ni Rich anafanyaga ujasiriamali Ataenda pale amulike tumunge, na sofa la kwanza tutakuja kulinadi hapa.
Tutalinunua si na ikiwezekana tunaweza tukanunua tukaweka kwenye ofisi yetu ya Mamamia.
Tutakuja kulipigia mnada, ndio Habari ndio hiyo, tuiongeze.
Mimi kwanza alisema siku umeenda kwenye dada akasema kwamba alisema hili sofa kama hili nalifumua. Mimi kazi ya kwanza nitampa ya kwangu.
Nalifumua fumua.
Akafumue sofa zangu pale afu afu taonyesha.
Atengeneze safi. Kwa hiyo tunaomba jamani, hii namba anayoitaja Daniel kwa ajili ya kumpa tenda za kutengeneza sofa, maana sasa vifaa atakuwa navyo. Kuanzia kesho Daniel anaweza kuingia mzigoni. Wape namba yako.
Yes. Mfanya mambo. Sawa. Twende kazi.
Maiki kama zote.
Namba yangu ni 06 86 16 26 14.
06 86 16
06 16
16 26 14.
26 14.
14.
Jamani, hiyo ni namba ya Daniel.
Hivi mimi nimeishika vizuri kweli?
Hebu tuireje 06
Embo nini?
6 86 16 26 14.
86 16 26 14.
Good. Hapo.
06 86 16 80 na 26 14.
26 14.
Jamani, hiyo unampata Daniel moja kwa moja. Kwa hiyo ukitaka kumuongezea kitu nini na kadhalika na
Bila chenga.
Kumtia moyo.
kadhalika, kumtia moyo ni yeye sasa. Lakini tunaomba tuwatangazie kuanzia, ina maana sasa tukisha nani, kuanzia kesho Daniel atatoka kule kwenye fukwe za Coco, atakuwa anaishi kwenye chumba chake alichokipata.
Yeah.
Jamani, asante kwa kutusikiliza. Mengine tutakutana kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Yes.